Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu ametupa silaha mbali mbali, lakini kuzitumia ndio kazi. Mimi huwa nashtakiwa na vijana wengi kuhusu habari ya ashbah, mashetani, maibilisi, mwanga, wachawi. Lakini kijana wa Kiislamu unamuuliza, unapokwenda kulala unasoma nini? Hakuna kitu. Analala kwa earphone na music na ndani yake maneno mengine, alafu anaamka anakushtakia, nimeota vile, nimeota nabanwa hivi, nimeota hivi. Mambo mengi yanatokea. Wakati Mtume anasema unapokwenda kulala, Bibi Aisha katika hadithi anasema Mtume alikuwa akitaka kulala anasoma qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha anapuliza katika viganja vyake, kisha anapakaa katika mwili wake kila pahali anapopapatia, alafu analala.